Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ni kama Marioo na Wasafi wameamua kutupiana vijembe kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kurelease video ya Komasava usiku wa kuamkia leo, ambapo pia Marioo jana aliachia video yake ya Hakuna Matata. Sasa walio wengi mitandaoni wanadai kwamba Diamond Platnumz ameachia video yake makusudi ili kuweza kuizima video Hakuna Matata ya Marioo, kwa sababu pia ni video kali, ukizingatia video ya Diamond Platnumz ni kali vile vile. Sasa nini ambacho Marioo amezungumza yeye kupitia mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter, na nini ambacho ukurasa wa WCB Wasafi walichoandika kupitia ukurasa wao wa Instagram? Marioo baada tu ya Diamond Platnumz kuachia video yake hiyo aliandika hivi: brother anakabia kwa juu ila hakuna matata, na mshukuru na nashukuru tunavyopush mziki wetu uende Komasava. Hivyo ndivyo alivyoandika Marioo kupitia mtandao wa X. Sasa baada ya Marioo kuandika hivyo, brother anakabia kwa juu ila hakuna matata na nashukuru tunavyopush mziki wetu uende Komasava. Wasafi pia kupitia ukurasa wao wa Instagram kuna namna kama wamemjibu Marioo, na hii ni baada ya ngoma hizo mbili kuwa zinapishana trending huko YouTube. Kuna time ambapo Marioo anarudi kwenye namba 1 na kuna muda ambao Diamond Platnumz anakaba pale namba 1 kama Marioo alivyoandika kupitia X hapa. Sasa Wasafi wameandika hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram baada tu ya ngoma ya Diamond Platnumz kupata views 700,000 ndani ya masaa 11 na ikiwa namba 1 kwenye trending huko YouTube. Waliandika hivi: 700,000 ndani ya masaa 11 and still trending overall. Tukishakaa hapo juu hakunaga wa kutushusha mpaka tukae wenyewe, hivyo ogopeni matapeli. YouTube ni moja na wimbo namba 1 ni Komasava. Hivyo ndivyo walivyoandika Wasafi. Hii ni baada ya kuna time ambapo ngoma ya Marioo Hakuna Matata imekaa namba 1 kama muda wa masaa kadhaa hivi, and then tena Diamond Platnumz akaja akapindua meza. Sasa baada tu ya ngoma yake kukaa namba 1, Marioo ameruka nayo kupitia Instagram kuambia mashabiki kwamba tumerudi tena kwenye namba 1. So hapa Wasafi baada ya muda tu mfupi wakaamua kumjibu Marioo, wakadai kwamba wamepata views 700,000 ndani ya masaa 11 na still bado wako namba 1 kwenye trending overall, na hivyo wakishakaaga pale juu namba 1 hakuna wa kushusha mpaka tena waje wakae wenyewe. Hii Diamond alishawahi kuisema kwamba mara nyingi akikaa namba 1 kwenye trending au msanii wa WCB akikaa namba 1 kwenye trending, ili aje kutolewa namba 1 lazima msanii mwingine wa WCB aachie ngoma ndo aje amuondoe yeye pale juu. So bado battle ni nzito kati ya Hakuna Matata na hii Komasava ya Diamond Platnumz. Na hadi sasa hivi ninavyokokea video hii bado Hakuna Matata ni namba 2 na Komasava ya Diamond Platnumz inashikilia pale namba 1 kwenye trending huko YouTube. So hizo ndo habari ambazo zinaendelea huko mitandaoni. Marioo analalamika, anasema kaka ameamua kukabia kwa juu lakini Hakuna Matata, anapenda the way wanavyopush mziki ili uende mbali zaidi. Una lipi la kuniwekea like maoni yako kwenye sehemu ya comment? Dondosha comment yako hapo chini kwamba kati ya Hakuna Matata na Komasava ni video gani ambayo imekukosha zaidi, kwa sababu hizi video mbili kuna namna tena kama zinataka kuendana wote katika swala nzima la kutangaza utalii wa nchi yetu. Diamond Platnumz kawaweka Wamasai, vile vile tumeona Marioo yeye ameweka sehemu mbalimbali za vivutio vya Tanzania ili kuweza kuwavutia watalii zaidi. So hiko hivyo, ni kuombe subscribe YouTube channel yetu for more updates.